Roho Mtakatifu. Nawashukuru Praise, Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mshangilie Yesu kama una amani ndani yako. Ongeza tena makofi yako tu kwa Bwana. Hebu ongeza tu tena. Ongeza tu Bwana kazungumze na wewe.
Shangilie tena Yesu, ongeza tena makofi. Ongeza tena makofi kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Ongeza tena wazidi. Kamchapie Yesu makofi. Haleluya.
Amen, amen. Basi unaweza ukakaa kwenye uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuwa ni mwaminifu na wa haki, aliyenipatia nafasi tena hii. Ninajua ni neema yake, wala sikustahili kwa jambo lolote, sistahili kabisa, ila Mungu peke yake ndiye anayestahili. Yesu asifiwe. Basi siku ya leo nimekuja na somo lenye kichwa cha somo kinachosema usiogope, Mungu anashangaza. Mwambie mwenzako usiogope, Mungu anashangaza. Mwambie usiogope, Mungu anashangaza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Usiogope, Mungu tuliye naye ni Mungu anayeshangaza. Ni Mungu anayeshangaza kwenye maisha ya watu. Ni Mungu anayebadilisha historia za watu. Ni Mungu anayebadilisha kanuni. Ni Mungu anayebadilisha majira na nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutaenda kusoma neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 21 mstari wa 15 hadi wa 19. Neno la Mungu linasema, kitabu cha Mwanzo 21 mstari wa 15 hadi wa 19. Neno la Mungu linasema hivi: yale maji yakaisha katika birika, akamlaza kijana chini ya kijito kimoja, akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadri ya mtupo wa mshale, maana alisema, nisimuone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Bwana wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbali, kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko alipo. Ondoka ukamwinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mstari wa 19. Mungu akafumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona mtu mmoja ambaye ni Hajiri. Hajiri baada ya kumzaa mtoto akafukuzwa, lakini baada ya kufukuzwa akaelekea jangwani. Alipokuwa anaelekea jangwani, akafika mahali chakula ambacho alipewa na maji aliyokuwa nayo yakaisha. Yalipoisha, na ni jangwani, hakuna mti, hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kuruhusu Hajiri kusurvive kwenye hayo mazingira. Akimwangalia mtoto wake amechakaa kwa kuchomwa na jua, maji hakuna, akakata tamaa, asione Yangu. Akaenda umbali wa mtupu wa mshale ni umbali mrefu. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo alipofika kule, wakati anaendelea kulia na yule mtoto anamwangalia mama yake asimuone, analia sana kwa Bwana, lakini Mungu akasikia kilio cha Daudi, cha yule mtoto. Aliposikia kilio cha yule mtoto Ajiri, wakati anaendelea kulia na kuendelea kusonga mbele, Bwana akamuita akamwambia, Ajira, Ajiri, mbona unalia? Tazama, Bwana amesikia kilio cha mwanao. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukapita mahali pagumu sana, unaweza ukaona sana kwa habari ya masomo yako, usije ukaona njia yoyote, lakini Mungu tuliye naye ni Mungu anayeshangaza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Ajiri alipofika mbali, alipokaribia, amekaribia,
Mungu akafungua macho. Sema Mungu akafungua macho. Usipofunguliwa macho na Mungu huwezi ukaona chochote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu asipokufungua macho
katikati ya mafanikio yako hautaweza kuyaona. Katikati ya watu ambao watakusaidia hauwezi ukawaona. Ajiri alikuwa sehemu ambayo ni jangwani, kwa akili zake na mawazo yake hakuona kama kuna tumaini la kupata maji, hakuona kama kuna tumaini la kuona maji, lakini Mungu anashangaza, kumbe maji yako pale jangwani, hapo hapo ambapo watu hawaoni, wewe ukaone katika jina la Yesu. Hapo hapo ambapo watu wanasema hakuna kuvuka, wewe ukavuke katika jina la Yesu. Hapo hapo ambapo watu wanasema hautaolewa, ndio wakaone sera yako. Hapo hapo ambapo wanasema hautafanikiwa, wakaone mafanikio yako. Hapo hapo anaposema kwamba kozi yako ni ndogo, hautafika kokote, wakukuta ofisini kwa jina la Yesu, kwa maana unaye Mungu anashangaza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu tuliye naye ni Mungu anayeshangaza. Pale ambapo watu hawaoni njia, wewe ukaone njia katika jina la Yesu.
Ajiri hakuona maji. Wakati anarudi ndio anaona kisima. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza mwanadamu, nikwambie, wakati ambapo unamwamini Mungu, wakati ambapo Mungu umempa heshima yake, Mungu umempa heshima, nakwambia sehemu ambayo watu wataona ni pagumu, wewe utapaona ni pepesi. Bwana Yesu asifiwe. Itafika hata mahali watu watakuonea huruma,
itafika mahali watu watakukatia tamaa, utafika mahali watu watakuonea huruma sehemu unayopitia, lakini wewe ndio utawaonea huruma wao. Kama Yesu aliwaambia, msinililie mimi, bali jililie ninyi na watoto wenu. Kwa maana Yesu alikuwa anapita mahali pagumu, lakini kwa sababu yeye ni Mungu anayeshangaza, hapo hapo kwenye ugumu tutamwona Bwana katika jina la Yesu. Hapo hapo kwenye kozi weki ngumu, hapo hapo tutamwona Bwana.
Mungu ni Mungu wa mambo yasiyowezekana.
Bwana Yesu asifiwe.
Mambo unayoweza wewe, Mungu anashughulika nayo. Mungu anashughulika na mambo yale ambayo yanakushinda wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yale mambo ambayo ni magumu kwako, yale mambo ambayo ni changamoto kwako, yale mambo ambayo hayawezekani kwako
au hayawezekani kwa wengine, Mungu ndipo anapokaa hapo. Mungu hatakuacha usipite kwenye misukosuko, lazima upite kwenye hiyo misukosuko. Mungu hataacha utupe kwenye tanuru la moto, atakuacha utupe huko, lakini katikati ya hilo tundu la moto utakuwa na Bwana. Katikati ya hilo tundu la simba utakuwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni nini kitatokea kwenye maisha yako,
nini unachokiamini? Mungu amesema nini kwa habari ya maisha yako? Watu wengi tunachokosea, tunasikiliza watu wanasema nini kwa habari tulicho nacho, na hatujasikiliza ni nini Mungu anasema kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujifunze ni kitu gani Mungu anachosema kwenye maisha yako. Sio kazi rahisi kufika ambapo Mungu amekukusudia ufike, lakini Mungu akisema utafika, ni utafika hakika. Lakini si kwamba utafika kilele mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nani hapa ashakutimiza andiko? Nyosha mkono juu. Ushapitia sehemu ukatimiza andiko? Nyosha mkono juu. Hakuna Moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hujatimiza andiko, endelea kutafuta uso wa Bwana. Kila kitu ambacho Yesu alikuwa anakifanya, alikuwa anafanya kutimiza neno la Bwana.
Hata sisi tutaishi kwa kulitimiza neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakikisha kwamba unamshikilia Bwana. Nini Mungu anasema kwa habari ya hatima yako? Nini Mungu anasema kwa ajili ya kesho yako? Nini Mungu anasema kwa ajili ya maisha yako? Nini Mungu anasema? Sio wanadamu wanasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu wanaweza akasema anavyotaka kwa sababu ana kinywa, lakini Bwana analo neno kwa ajili yako. Wanadamu wana maneno, lakini Bwana ana neno, na akakushangaza katika jina la Yesu. Na atawashangaza waliokuzunguka katika jina la Yesu. Hata kama wanakuona uwezi, hata kama wanakuwa kwa ajili yako, Bwana atafungua milango ya elimu yako. Bwana atafungua milango ya huduma yako. Utamuona Bwana live kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope.
Tunaye Mungu anashangaza. Sikiliza nikwambie, kwenye maisha yako yote usije ukaogopa jambo lolote. Mungu anachukia watu wanaoogopa. Yesu asifiwe. Mungu anachukia watu wanaoogopa. Na ukiwa ni mwoga kwa jambo lolote, Mungu hawezi akakujibu maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Na waoga wote sehemu yao ni wapi? Hebu mmoja nifungulie Isaya 49 mstari wa 2 na wa 3. Kwa haraka afu nisomee. Isaya 49 mstari wa 2 na wa 3.
Inasema, naye anifanyia,
Ndio. Twende taratibu kwa nguvu.
inasema naye anifanya
Naye anifanya kinywa changu
kinywa changu kuwa kama upanga mkali,
kuwa kama upanga mkali, katika kivuli cha mkono wake amenisitiri.
katika kivuli cha mkono wake amenistiri.
Amen. Naye anifanya kinywa changu kuwa kama upanga mkali. Hebu sema kama upanga mkali. Katika mkono wake anisitiri.
Maana yake Biblia inasema kwamba naye amenifanya kinywa changu kuwa upanga mkali. Sikiliza nikwambie, kinywa chako ni upanga ukatao kuwili. Kwa hiyo kwa huo upanga unaweza kukata roho zote. Kwa huo upanga unaweza kuondoa magonjwa yote. Kwa huo upanga unaweza kubariki.
Kwa huo upanga unaweza kuua. Ni nini unachotamka kwa ajili ya mwenzako? Ni wangapi hapa tumetamkiwa maneno mabaya na yakatimia kwenye maisha yetu? Kwa nini vinywa vyetu vimefanywa kuwa upanga mkali? Maanake shetani ana uwezo wa kugeuza kinywa cha mtu kuwa upanga wa kuua. Kinywa cha mtu kiogope. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kinywa cha mtu kiogope. Yesu asifiwe. Alifanya kinywa changu kuwa upanga mkali. Kwa hiyo chochote nitakachokinena
kwa kinywa changu lazima kikatike. Sijui kama unanielewa. Katika mkono wa kuume amenifanyaje? Amenisitiri. Twende kwenye mikono. Fungua Zaburi ya 114. Zaburi ya 114, 144 mstari wa kwanza. Zaburi ya 144 mstari wa kwanza. Mungu atusaidie sana. Nataka tukamuombe Mungu hapa. Kuna mambo yanatokea. Anasema Zaburi ya 144 mstari wa kwanza anasema, na ahimidiwe Bwana mwamba wangu, anifundishaye mikono yangu vita. Sema vita. Anifundishaye mikono yangu vita, vidole vyangu kupigana. Mungu anafundisha mikono ya mtu nini? Anafundisha mikono ya mtu nini? Vita. Na vidole vyake nini? Pigana. Kinyoshewa hivi. Yesu asifiwe sana. Mtu akikunyoshea kidole hivi, maana yake anapigana na wewe katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akikunyoshea mkono hivi, maana yake anafanya vita na wewe. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wangapi leo wanatamani mikono yao ifundishwe vita na Bwana?
Ni wangapi wanatamani vidole vyao vifundishe vita na Bwana? Bwana Yesu asifiwe sana. Uko tayari? Kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sijaja kuhubiri leo, naandaa nguvu kwa ajili ya Samuel. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Mimi nimekuja kuomba kwa mambo haya. Mimi ni mtu wa vita. Yesu asifiwe. Mikono yako ifundishwe kupigana na vidole vyako vifundishwe vita. Simama kwa miguu yako. Karabashana rabako. Asifiwe. Wale watumishi wa Bwana wako wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Tunaenda outreach. Ukimnyoshea mtu kidole anaanguka mwenyewe pasipo kuguswa. Ukinyosha mkono wako hivi ni moto ulao unatoka. Mungu akafanye vita na maadui zako katika jina la Yesu.
Inua mikono yako juu. Naomba ufunike macho yako alafu tutafakari sana hii nyimbo. Natamani hii nyimbo ikuingie sana. Rikandarabakoramata rikikarabasakatayamanda. Hebu kama unatamani Mungu akuhudumie, na ulipoingia hapa na nilipoanza kuzungumza kwa habari ya kufundishwa vita, kuna kitu kimeingia ndani yako, kuna kitu nakisikia kama kitatokea kwenye maisha yako. Unaweza ukasogea hapa mbele tukaomba na wewe, ili uko nyuma usipate shida, ili uko nyuma usipate shida.
Kama ndani ya moyo wako umesikia shoti inatembea, umesikia shoti inatembea ndani yako,
Sogea hapa, Mungu yuko kwa ajili yako. Achilia DJ mpaka juu. Funika tu macho, usiniangalie. Mimi sina mbingu ya kukupeleka. Ufundishwe vita, usonge mbele. Hakuna mtu atakaye kusaidia. Hakikisha umezama rohoni katika damu ya Yesu. Roho Mtakatifu asante. Roho Mtakatifu asante, uko mahali hapa. Roho Mtakatifu asante, uko mahali hapa. Uko mahali hapa. Uko mahali hapa. Watoto wako wafundishwe vita na wewe. Watoto wako wafundishwe vita. Hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono,
hiyo mikono, hiyo mikono. Orapa korabasaka.
Ndio, ndio. Kama kuna kitu unakisikia ndani yako, sogea tu hapa. Unafundishwa vita na Bwana. Kuna vitu vya ajabu vitatokea kwenye maisha yako. Sogea tu, sogea tu. Ndio.
Nguvu za Mungu zinashuka kwenye hiyo mikono. Nguvu za Mungu zinashuka kwenye hiyo mikono. Nguvu za Mungu zinashuka kwenye hiyo mikono. Kuna watu wamenyang'anywa utajiri na heshima. Kuna watu wamenyang'anywa. Kuna watu wamenyang'anywa nyota. Wamenyang'anywa nyota. Wamenyang'anywa nyota. Hiyo mikono, hiyo mikono inawasha moto. Moto unawaka. Moto unawaka. Moto unawaka. Moto unawaka. Moto unawaka. Moto unawaka. Moto unawaka.
Kama unanao, fanya hiyo mikono kama unanao, kung'uta hiyo mikono, fanya kama unanao, fanya kama unanao tu. Roho Mtakatifu msaidie huyo msichana, msaidie huyo, msaidie huyo, msaidie huyo, msaidie huyo,
Saidia huyo, anatakiwa abebe hatima, anatakiwa aondoe maskini kwao, anatakiwa aondoe maskini kwao, lakini mikono yake imeharibiwa, imeharibiwa, imeharibiwa. Nao hiyo mikono, nao kwa damu ya Yesu, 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 nao hautapoteza. Umepata hasara ya tosha, umepata hasara ya tosha, hautapata hasara kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hiyo mikono inafundishwa vita, hiyo mikono ifanye vita sasa. Moja, pili, hiyo mikono inafanya vita, hiyo mikono inafanya vita, hiyo mikono inafanya vita, hiyo mikono inafanya vita kwenye ulimwengu wa roho, kukomboa uchumi wa familia, kukomboa uchumi wa familia, kukomboa uchumi wa familia.
Robo saka, komboa hiyo mikono Yesu, komboa hiyo mikono Yesu, komboa hiyo mikono Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hebu naomba mwombaji mmoja. Rabashaka. Arabasiki. Oroboseketerebosaka. Arabasaka. Rakakarabasiki. Hebu endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba,
Endelea kuomba, endelea kuomba tu, endelea kuomba tu, endelea kuomba tu. Hiyo mikono yako iachiwe kwa damu ya Yesu. Hiyo mikono yako iachiwe kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rapa koroboseke karabasana rabakora, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo mikono iachiwe, hiyo mikono iachiwe kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila aliyekamata mikono yako achie, kila aliyekamata mikono yako achie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yes. Naona watu wakifunguliwa, naona watu wakifunguliwa hapa, naona watu wakifunguliwa hapa, naona watu wakifunguliwa hapa. Watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa. Tuna dakika chache, Mungu anafungua watu hapa. Mungu anafungua hii mikono, inafanya vita na maadui zako, inafanya vita kwa ulimwengu wa roho, inafanya mbio mbio.
Rapa rapa koroboseke karabasana rabakora orobosana rabakori amanda orabasana rabakora. Upo uchumi wa familia umeibiwa, umeibiwa kwenye mikono yako, unaachiwa, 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 unaachiwa. Sahi, sahi, sahi. Omba, omba, omba.
Tuna dakika chache, endelea kuomba, endelea kuomba. Asante Yesu. Tuna dakika chache, tuna dakika chache, tuna dakika chache hapa. Endelea. Hebu sugua hiyo mikono, sugua hiyo mikono, sugua hiyo mikono. Kuna watu wanielewi hapa, kuna watu wanielewi hapa. Huwezi ukafanikiwa kama mikono imekamatwa.
Hauwezi kufanikiwa hata kama unaona mambo yako yanaenda, lakini mikono ikikamatwa hauwezi ukavuka. Isugua, sugua, sugua, wewe sugua tu, wewe sugua tu, nguvu za Mungu zinashuka kama moto ulao, kama moto ulao, kama moto ulao, kama moto ulao. Ndio unaachiwa, ndio
Saga mkono wako hivi, mkono wako mmoja hivi, ongeza wa pili.
Alpha and Omega Glory to God Ministry. Tembelea chaneli yetu ya YouTube. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.